Somo letu la leo. Leo tutaangazia nafsi, viambishi, vimilikishi na vikanushi vyake. Katika Kiswahili tuna nafsi tatu. Nafsi ya kwanza ni mimi. Nafsi ya pili ni wewe. Nafsi ya tatu ni yeye. Kwa hivyo tutaanza na nafsi ya kwanza, mimi, katika umoja. Nafsi hii mimi iko na wingi, na wingi wa mimi ni sisi. Mimi kiambishi chake ni ni. Kwa mfano, mimi ninafunza. Mimi ninafunza. Tukiwa wengi tutasema sisi tunafunza. Sisi tunafunza. Tuna vimilikishi hapa. Kimilikishi cha mimi ni hangu. Kuna kistari kifupi hapa kuonyesha kimilikishi hiki kitachukua kiambishi ngeli. Kwa mfano, kitabu changu katika ngeli ya kivi. Katika ngeli ya lia kuna tunda langu. Kwa hivyo hapa itakuwa tunda langu. Kwa hivyo tunaacha kistari hiki kuonyesha ngeli ambayo itaingia pale. Na katika wingi sisi itachukua etu, vitabu vyetu, vitabu vyetu. Kalamu zetu kwa mfano, kalamu zetu. Na katika vikanushi tutakanusha kwa mfano, mimi ninafunza, mimi ninafunza. Kwa hivyo tukikanusha itakuwa mimi sifunzi, mimi sifunzi kwa umoja. Na katika wingi itakuwa sisi tunafunza, sisi tunafunza. Kwa hivyo katika kukanusha itakuwa sisi hatufunzi, sisi hatufunzi. Hiyo ni nafsi ya kwanza. Nafsi ya pili umoja ni wewe, na katika wingi ni nyinyi. Kwa hivyo kiambishi cha wewe ni u. Wewe unasoma katika umoja, na katika wingi tutasema nyinyi mnasoma, nyinyi mnasoma. Na katika vimilikishi ni ako katika umoja, ako, ambapo tutapeana mfano wa chakula chako, chakula chako. Kama ni kalamu, kalamu yako. Kwa hivyo tunaacha kistari hapa kuangazia kiambishi ngeli. Katika wingi itakuwa vyakula vyenu, vyakula vyenu. Katika kukanusha, huu ukanushwa kwa huu. Wewe unasoma, wewe unasoma. Kwa hivyo wewe husomi, wewe husomi. Na kama mko wengi, nyinyi mnasoma. Katika kukanusha, nyinyi hamsomi, nyinyi hamsomi. Sawa sawa. Nafsi ya tatu ni yeye, na katika wingi ni wao. Yeye ambaye ako mbali kidogo, yeye. Na katika kiambishi yeye huchukua a. Yeye anacheka, yeye anacheka. Wakiwa wengi tutasema wao wanacheka. Hatujui wanacheka nini, lakini wao wanacheka. Katika kimilikishi yeye itachukua ake. Kwa mfano, daftari lake, daftari lake. Na kama ni wengi tutasema madaftari yao, madaftari yao. Na katika kukanusha a itachukua ha, a itachukua ha katika kukanusha, ambapo tutasema yeye anacheka. Kwa hivyo katika kukanusha itakuwa yeye hacheki, yeye hacheki. Kama wako wengi, wao wanacheka. Katika kukanusha itakuwa wao hawacheki, wao hawacheki. Naam, mwanafunzi wangu, tumefikia kikomo cha somo letu la leo. Unapokuwa ukidurusu sarufi haswa nafsi na viambishi vyake, unaweza tumia wimbo huu kujikumbusha. Katika umoja tutaimba hivi: mimi ni, wewe hu, yeye a, nafsi tatu. Nirudie. Mimi.
Nafsi tatu. Na katika wingi tutaimba hivi katika nafsi zote tatu. Sisi tu, nyinyi m, wao wa, nafsi tatu. Nirudie. Sisi tu, nyinyi m, wao wa, nafsi tatu. Kwa heri, tutaonana katika kipindi kijacho.